Kuna watu wameanza kukutana ati wanafikiria wataongeza mafuta bei, waanza kusema maneno ya Iran. And I want to request EPRA, you are a professional institution ambayo imepewa all the best professionals in Kenya in the regard of energy sector. I want to demand and request you at the same time. Nyinyi wenyewe, you know very well that the formula Kenya uses to calculate the prices of oil every month in the country, what we call landing cost, accounts for around half of what Kenyans pay at the pump. You are the same EPRA who have told us that Kenya has not received any tanker or ship since the instability in the Middle East. And therefore, all the oil in Kenya, all the reserves in Kenya were imported before there was instability in Iran. And therefore, all the oil in Kenya, the prices, the landing cost was before there was a disruption in the Middle East. Na kwa hivyo oil ambayo iko Kenya saa hii haijanunuliwa kwa bei ya juu, imenunuliwa before hiyo maneno iko Iran ianze. Na kwa hivyo msikuje kupea Wakenya kizungu mingi na kutaka kuongeza bei ya mafuta. You are the same people who have told us that there is no tanker that has come to Kenya. You cannot therefore purport muna increase bei ya mafuta ati kwa sababu ime increase. Ile iko Kenya saa hii ilinunuliwa na ilikuja Kenya before the oil prices globally changed. Number two, nyinyi wenyewe EPRA na serikali, desperate times calls for desperate measures. The world now, in terms of the energy supply chain, calls for desperate measures. And one of them is very simple. The Kenya, in terms of the prices we pay for fuel, around again 45% is taxes and levies. And since this government came on board in 2022, mambo mbili imefanyika. Ya kwanza, kodi ya VAT imeongezewa na 8%. Number two, in the year 2024, wakati mafuta ilikuwa inashuka globally, badala ya serikali kushukisha mafuta, wakaongeza fuel levy ya shilingi 7. And therefore tunauliza hivi, kabla muanze kupea Wakenya maneno ya Middle East, number one, mafuta ile iko Kenya, bei yake ni ile ya kitambo, sio ya saa hii. So you have no right to talk about increasing fuel prices even by 1 shilling. Number two, as a government which knows the ramifications of drastic changes in energy prices and the fuel prices, lazima muangalie levies za mafuta. Ile iliongezewa shilingi 7 kwa lita wakati mafuta ilikuwa inashuka, ikaongezewa in 2024. A time has now come for that levy to be done away with immediately. Ile VAT ya 8% ambayo iliongezewa hapo awali na hii government, sasa wakati umefika mafuta, kwa sababu kwa zile maneno iko hata hiyo 8%, a time has come for Kenya to do away with it as an intermediary measure.